Karibu sana kwenye Msoto. Leo ni siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Tupo maeneo ya Kibada huko, kunakuwa na changamoto nyingi mtandaoni huko. Tulipata bahati ya kupata taarifa mbaba aliyeugua ndani ya miaka 3 yupo kitandani na anayeingia hamjui na anayetoka pia hamjui. Hayo yote pia tumepata kuyasikia. Inki Media pamoja na Ubavu Online tukaamua bora tuje hapa kuzungumza naye mawili matatu. Changamoto ni zipi ambazo zilizoweza kumkumba? Ni yapi hayo? Ni haya haya ya duniani au labda kuna mengine? Yote hayo huenda labda alikutana nayo. Inki Media pamoja na Ubavu Online tupo maeneo ya Kibada. Lengo ni kukusogezea habari zote zinazojiri hapa Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Pamoja nasi twende wote tukajue nini changamoto zilizomkumba bwana huyu miaka 3 akiugua ndani kwenye kitanda, hajui anayetoka na hajui anayeingia. Changamoto ni nini, labda nini ambacho kimeweza kumkumba? Karibu twende tukajionee mwenyewe. Haya ndo makazi ya mtaalamu mwenyewe ambaye hapa ndo anapopatikana, na hata huyo mgonjwa mwenyewe yupo humu ndani, na kama hivi tupo hapa tukija kuangalia changamoto zilimkumba ni changamoto za aina gani na yapi ambayo aliyoweza kukutana nayo. Inki Media pamoja na Ubavu Online wote tupo hapa tukihakikisha kukusikizia habari ambazo zimejiri hapa. Hapa ni sehemu ambayo mazingira halisi mgonjwa, na kama unavyoona hapo mgonjwa ni yule pale akiwa amekaa pale. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na changamoto ambazo yeye zilizokutana nazo. Takriban miaka 3 akiwa kitandani, hajui anayetoka na hajui anayeingia. Yote hayo utayapata hapa hapa kupitia Inki Media pamoja na Ubavu Online. Tupo hapa maeneo ya Kibada, na kama unavyoona mazingira ya vitu vifaa vya mtaalamu hapa, na kama unavyoona mgonjwa huyu hapo akiwa amekaa hapo, amekaa kwa mgongo, lakini pale unapomuona hali yake si shwari kabisa. Ongea yake ni ya tabu kweli kweli, na hata kuongea kwake, rafizi zake, unakuwa unapata changamoto kubwa sana za kuweza kumuelewa ni yapi ambayo yaliyomkumba. Tunasogeza kiti hapa na kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Changamoto gani zimemkumba kijana huyu? Taifa la leo la Tanzania bado likiendelea likimtegemea kwa namna moja ama nyingine. Nianze kwa kusema kwamba habari yako ndugu?
Safi.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Mustafa Yusufu,
Unaitwa Mustafa Yusufu. Kwanza kabla ya hayo yote, wewe ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Mbagala.
Mkazi wa Mbagala. Kwenu haswa ulipotokea kijiji?
Lindi.
Lindi ni sehemu gani? Lindi kubwa?
Milola.
Milola. Ndugu mtazamaji wa Inki Media pamoja na Ubavu Online, nikuilie radhi kidogo, ongea yake ni atabu kwelikweli, lakini kama utakuwa ni msikivu na utakuwa utatusikiliza kwa umakini zaidi, utakuwa unanielewa kipi ambacho tunakachoweza kukizungumza hapa. Kuwa makini sana kwenye rafizi zake, sauti yake ni ya chini, lakini kwa sababu Inki Media pamoja na Ubavu Online tukihakikisha sauti itakuwa mulwa kabisa na utasikiliza kile ambacho kinachozungumzwa hapa. Wewe ni mkazi wa Lindi, maeneo ya Milola pale. Tunataka kufahamu kwamba ni mtoto wangapi na una familia. Tuanze na mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu. Kati ya watoto wangapi?
Watano.
Kati ya watoto watano, wewe ni mtoto wa tatu. Una familia kwa maana kwamba nataka kufahamu kwamba una mke na watoto?
Eh.
Watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Na huyo mkeo hivi sasa yuko wapi?
Bado pana matatizo nikaachana naye. Alidai talaka yake.
Baada ya kupata matatizo uliachana naye. Uliachana kwa kupenda au labda baada ya wewe kuonekana hali yako si shwari?
Yeah, alidai. Ikabidi nimpe.
Yeye alidai taraka na hiyo ikabidi umpe.
Eh.
Uliwezaje kuweza kuandika taraka na ukiwa upo katika hali ambayo si shwari?
Nituma watu kaniandikia.
Unatuma watu wakuandikie. Na hapa upo takriban ya miaka mingapi mpaka uwepo hapa Kilingeni kwa mganga?
Hapa miaka 3.
Upo takriban ya miaka 3.
Ndio.
Na changamoto gani labda ilikukumba na mpaka kufikia hatua hii ya wewe kuwepo hapa?
Malazi, hakuna kingine, malazi tu.
Ni maradhi. Ni maradhi gani ambayo wewe yanakukabili?
Niliparalyze.
Paralyze.
Ni stroke upande huu.
Ndugu mtazamaji wa Inki Media pamoja na Ubavu Online, na kama unavyoona hapo mguuni kwake akiwa amefunga dawa na mkononi mwake akiwa amefunga kamba. Kwa tafsiri inaonyesha dhahiri kabisa huyu ni ana maradhi ya kustroke mwili mzima, na ubavu wa kulia ndio ubavu ambao haufanyi kazi. Kwa hiyo na kama hapo unavyomwona akiwa amejegesha kwenye ukuta, na kama utasema ukuta huo utoke, basi ukuta huo mtu huyu anaweza akaanguka. Lengo ni kutaka kufahamu changamoto ambazo yeye alizokutana nazo, alikuwa wapi na maradhi haya yalimkabili takriban ya miaka 3. Ndugu, tunataka kufahamu kwamba wewe baada ya kupata haya maradhi, na hapa ndo afadhali au hapa ndo kidogo kunakuwa na unafuu baada ya wewe kuletwa hapa kwa mganga?
Hii nasema nafuu yangu.
Hii ndio nafuu yako.
Ndio.
Ulipata bahati ya kuenda kwa waganga wangapi na ili zoezi wameweza kukushindwa?
Kwa kusema kweli hapa pa nilipofikia ndio mwisho na kwa mwanzo hapa ndio nilipofikia.
Kwa hiyo huyu ndio mganga wako wa kwanza na umekuja hapa kwa ajili ya matibabu na mpaka hivi sasa hali yako ni nzuri.
Ndio.
Kuna ndugu yote ambaye hivi sasa anakuja kukutazama hapa?
Wapo.
Na hapa alikuleta nani?
Ndugu tu na jamaa na marafiki ndio walivyomuona mganga huyo akasema tumpeleke ndugu yetu ukasaidiwe, wakanileta.
Sifa zake labda ulipata bahati ya kuzisikia, mganga ana sifa gani na mpaka kuletwa hapa, kwa sababu kuna baadhi ya waganga wengine huduma zao si huduma zile ambazo zinazopaswa kuhudumiwa kwa watu wengine. Kwa hao watu ambao wewe waliokuleta hapa, sifa zake walizipata labda kusikia kwa mtu mwingine au labda na wao walifanya kama kubahatisha?
Walisikia sifa kwa watu wengine mimi ambaye siwajui, wakasema kuna mganga anakaa Kibada na yuko vizuri, ndio wakanileta.
Tuanze sasa kutupa historia yako fupi. Haya maradhi umesema kwamba ni takriban ya miaka 3 tangu baada ya kuweza kuyapata haya maradhi. Tuanze pale ambapo yalipoanza maradhi haya kukukabili, ilikuwa ni wapi na dalili gani labda ulianza kuziona na mpaka kufikia kwenye hali kama hii? Tuanze kwa hapo.
Mimi mara zangu nilipata kwenye banda la mpira. Nilikuwa naangalia mpira hiyo siku nakumbuka sijui tarehe ngapi sikumbuki. Nilikuwa naangalia mpira wa Azamu na Simba. Nimeingia kwenye banda video ndio baada ya kukaa dakika 45 tukatoka nje na rafiki zangu, tukaongea tubishabishana, hatimaye tukaingia tena kipindi cha pili. Kipindi cha pili ni hata dakika 15 hazikufika, naona huku kuna badilika huku, naona mkono hauna nguvu na mguu kunyanyua siwezi. Naona hiki nini sasa, nashangaa. Basi ndio namuita rafiki yangu yuko mbele, namuita nani, anaitwa Nasoro. Namuita lakini nikitaka kuongea sauti toki. Nashangaa yeye ananiambia nini bwana wewe? Naambia naishia basi, naishia hii kupiga yaani kugagazika tu na nyamaza. Niko na hili tatizo. Alafu sasa nikikaa pale chini nilipokaa, yaani kama kuna kitu kinakuja kinaniambia we inuka, utakaa kweli? Basi nainuka. Basi nilisema mpaka mpira ulivyoisha.
Sasa nikijaribu kutembea hivi siwezi kupiga hatua. Nikijaribu mkono kunyanyua hivi, yani sinyanyui, yani mpaka nishike hivi niunyanyue juu. Nikiwacha tu unaondoka moja kwa moja. Yani kwa na matatizo. Basi nimekaa pale, watu wote wametoka kwenda video, na mimi nikajivuta mpaka nje. Wengine wanajua na we vipi? Ndugu yangu mimi sielewi. Naona tu sina nguvu upande huu. Basi kuna nani ndugu yangu mwingine akaja akaniambia, kaka vipi? Nikamwambia naumwa. Kuongea ndio sauti hakuna kabisa. Yaani bora sasa hivi kidogo sauti natoka. Nikamwambia nipakie kwenye pikipiki nipeleke nyumbani. Bana kweli akachukua pikipiki akaja kuniteka. Sasa nikijaribu kupanda, yani kunyanyua mguu niupandishe kwenye pikipiki siwezi. Hata alipagawa. Basi akaweka sindi kubwa, wakaja nikashikana na watu wawili, wakanyanyua mguu nikapandisha, nikakaa kwenye pikipiki hadi nyumbani. Basi nilipofika nyumbani ndio wakanishusha. Wananiuliza dada zangu pale na mabi mkubwa, bana wewe vipi? Ndio sauti kidogo inatoka, naumwa. Unaumwa nini? Sijui. Naona tu mwili hauna nguvu. Basi unaumwa nini sasa? Kuongea kule siwezi. Sauti inatoka kwa chini sana. Basi nikaweza kutamka kauli moja tu, bana imefunikwa na mdudu. Basi pale pale ndio kauli tena hakuna. Hakuna kauli hata kidogo. Na kinywa mdoe kikaenda pembeni. Yaani unavyoona hali kinywa hiki hivi ndio uzima. Basi kutoka pale mimi kama ndio nishakuwa mgonjwa tena. Basi ila mtu akija namjua, namuona, ila kuongea siongei. Basi kuna bi mkubwa mmoja akasema huyu kweli mdudu ameingia, akanisaidia akaingia porini kidogo, akachukua majani ya kunipoza poza, akanipiga poza, nikatulia. Basi nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ndio ndugu wangu mmoja akaja, jamani kuna mtaalamu hizi homa hizi. Na kwa wakati hospitali nishakataa. Naomba hospitali usinipeleke. Sitaki.
Wewe ndio ulikataa kwenda hospitali. Kwa nini ulikataa kwenda hospitali?
Maana nisikiaga mara nyingi sana, yani homa hizi mtu kaenda hospitali hauponi. Yaani ukipiga sindano tu ndio basi. Sasa nikasema mimi sitaki. Na kama nimeamua kufa nife tu, lakini kwa msinipeleke. Kama kuna mtaalamu mnamjua, nipelekeni nikaenda kwa mtaalamu anigie dawa. Basi ndugu yangu siku ya tatu ndio akaleta taarifa kwa ndugu zangu wengine, kuna mtu nimezunguka zunguka nimepata sasa kuna mtu kibada kule hizi kazi anaziweza. Basi akaja kunishauri mwenyewe kama nipelekeni, kwa kuwa hospitali sitaki, nipelekeni. Ndio basi tena kwenye hapa na tumetumia dawa sasa kidogo, alhamdulillah,
Kwa hali tuliyokuta nayo hapa ni kidogo afadhali.
yani kidogo afadhali. Kwa yani kipindi nilipoletwa, yani hata kukaa siwezi, yani hata kukaa kujigemea kwenye ukuta siwezi, yani huku kote hakuna nguvu. Sasa hivi sinaona hivi nanyanyua mkono kidogo na mguu kidogo chini kama hivi nanyanyua, ilikuwa unyanyuka hata chini. Ili vidole kwa siwezi kuchezesha kama hivi. Nashukuru.
Huyu ni tuseme ni mhanga ambaye amekutwa au janga ambalo liliweza kumkumba ni maradhi ya kustroke mwili mzima, upavu wa kulia kuanzia kwa mkono na mpaka mguu wake wa kulia, na kama unavyoona hapo umefungwa kamba na mkono wake wa kulia ukiwa umefungwa kamba. Sifa ziende kwa mtaalamu. Kwa mazungumzo yake amesema kwamba yeye huyu ni miongoni mwa wataalamu watatu tangu pale alipoweza kupelekwa. Kila mganga ambaye anayepelekwa mambo yanakuwa ni yale hali. Hali hii kidogo kwake ni nzuri sana, na yeye mwenyewe anasema kwamba si kidogo, ni asilimia kubwa sana. Hali yake imeenda vizuri kweli kweli. Kwa sifa kubwa ziende kwa mtaalamu ambaye yeye ameweza Ponyesha, ameweza kumpa huduma na mpaka kufikia hatua hii. Hapa tupo Kilingeni kwa mtaalamu mwenyewe, yaani tupo ofisini kwake, na yeye pia tunahitaji kujua nini ambacho kilichoweza kumhudumia huyu kijana na changamoto gani labda alizoweza kukumbana nazo. Inki Media pamoja na Ubavu Online.